Leo sehemu hizi sasa, hizi ambazo tunaziona hapa, jinsi ya kutengeneza sauti na hizi zina kazi gani. Kwanza kuna voice display. Kazi ya voice display ni kuonyesha sauti zilizomo ambazo umeshazichagua, yani zinapatikana ngazi hii na hii. Hapo paona organ 2 kwenye ngazi ya juu, si kuna nini, kuna string, kuna trumpet ndio lead, kuna organ kwenye namba 1, organ 1, afu kuna jazz organ 2, afu kwenye pedal nimechagua. Kwa hiyo kazi ya display ni kuonyesha vitu ambavyo umevichagua na umevisave tayari, vipo kwenye ngazi ya juu na ya chini. Okay. Alafu hii sehemu hii inaonyesha je, ngazi ipi unataka isikike sana. Hapa ndio isikike sana au ya chini? Kama unataka ngazi ya juu ndio isikike kuliko ya chini, inamaanisha utapandisha. Unataka ya juu isikike sana, kwa hiyo utafanyaje? Utapandisha. Utashusha, inamaanisha ya chini isikike kidogo. Kwa hiyo kazi yake ni balance. Sauti ulizozichagua unataka ipi isikike kuliko mwenzake, ndio kazi ya hii hapa, upper and lower kubalance hapo. Kuna hii nyingine inaitwa effect set. Hii ni sehemu ya kuweka effect mbalimbali, aidha kwenye lead, kwenye hapa, kwenye lower, kwenye pedal, ndio sehemu hii. Kuna tremolo, speed, kuna chorus, kuna symphonic. Hizi zote ni effect set. Effect kazi yake ni kubadilisha ladha ya sauti ili ibadilike, ndio kazi ya hii effect set. Kwa hapo unaweza ukaiset unavyopenda wewe. Tremolo isikikeje? Yes. Kuna hii ABC MOS. Hii kazi yake inaonesha pia lower, kuna memory, kuna lower, kuna pedal, kuna single finger, custom. Kwa hiyo kazi yake inaonesha hapa vitu ulivyovichagua na jinsi unavyotaka visikike kwenye kodi hii. Ukipigia kwenye ngazi hii ya chini unataka visikikeje? Kwa hiyo inadili sana sana na ngazi ya chini, uweke finger code, uweke custom ABC, uweke single finger na kadhalika. Kwa hiyo ndio kazi yake hiyo ABC AMS. Kuna foot switch. Foot switch kazi yake ni kuseti hiyo feeling uliyoiweka kwenye kinanda. Mfano kuna off, kuna off, kuna glide, kuna off, afu kuna glide, kuna rhythm, kuna tremolo, kuna stop, kuna ending, kuna feeling. Unataka vile vitu huku labda feeling usipigie huku juu, usipigie hapa, yani kinanda kikilia usifanye. Unataka uipigie kwa kutumia hii foot switch, hiki kidude cha huku chini cha kubonyeza. Kwa hiyo ndio utaisetia kwa huku chini. Kama ni rhythm fill in, utaweka kwenye rhythm afu utaenda kwenye fill in. Kwa hiyo biti ikilia nitabonyeza kwa chini. Umeona eh? Baada ya kutumia hii nitatumia chini. Kuna rhythm stop, inamaanisha inatakiwa biti ni ikate kwa chini, nitaweka kwenye rhythm stop. Umeona biti nimekata kwa chini. Wanakuwa wanaendelea kuimba, mimi nakata biti kwa chini, conductor akiniruhusu au ikitokea kama faza anaendelea au utakavyoona sasa. Alafu kuna glide. Hii glide inatumika kwenye mambo mbalimbali. Mfano unataka utranspose au kinanda kikiwa kinaendelea kulia. Umeona kama hapo glide. Ukibonyeza glide afu ukibonyeza hiki kialama cha huku chini, inamaanisha hicho kinanda kinapungua half tone. Mfano wimbo unaupigia kwenye D au unaupigia kwenye C, nikibonyeza hii glide itakuwaje? Nikiachia imerudi kwenye C, nikibonyeza. Kwa hiyo ile emergency, mfano wanakuwa wanaimba wana hang hang kwenye key, haieleweki yupo kwenye C kamili au yupo kwenye B. Unakuwa unatumia hii ili kuwatafuta pale watakapokaa sawa. Ni kama transpose ila haiendi zaidi ya nusu toni moja. Tunaendelea kwenye foot switch, tushajifunza.
Tunaendelea kingine kinaitwa expression pitch mid. Inamaanisha hapa inahusika na expression. Expression ndio hili dude la huku kulia huku, ile ambayo tulisema kazi yake inatumika kama nani, pitch bend. Kwa hiyo hapo kuna pitch na mid. Kwenye hii ukishabonyeza hapa kuna maneno ya expression, pitch na mid. Kwenye pitch, kwenye expression inakuwaje? Itaonesha pitch bend unayotaka uweke kwenye, labda unataka uweke kwenye lead voice tu, unataka uweke kwenye sauti hii ipi ya hapa ya lower, hivyo. Kuna lower, kuna narrow na lower. Na wide yani inakuwa ina narrow inakuwa kidogo, lakini wide inakuwa sauti ina affect sana. Mfano tukiweka kwenye lead tukaiwasha, ungeonesha jinsi mguu unavyoenda chini. Ndio maana nikamwambia hii inatumika kama pitch bend. Umeona hapo nimeweka kwenye nini? Kwenye expression pitch mid, sauti inavyobadilika. Umeona eh? Nimeweka lead voice ibadilike, ona kinachotokea. Nikiweka kwenye narrow, sauti zote nikiziwekea pitch, sauti nilizochagua za hapa zote italiaje? Asante kwa kusikiliza hapo. Hiyo ni narrow. Wide inakuwa inabadilika zaidi. Sasa tunaendelea na kitu kingine hapo hapo kwenye expression pitch na midi. Kuna kitu kingine hapa kinaitwa pitch. Pitch maana yake ni sauti. Sauti iwe ya juu ya chini, yani ni kama funguo sasa. Mfano tukisema pitch ya ufunguo C inalia hivi. Sasa hii pitch unaweza kubadilisha kwenye frequency, haya ni mambo ya frequency, afu huku ni transpose. Transpose inamaanisha unaibadilisha sauti, unaipigia kwenye ufunguo ule unaoweza wewe, lakini sauti inayotoka haitoki ya ufunguo ule unaopiga. Mfano unakuta mtu mwingine hawezi kupiga ufunguo C, anapenda kupiga ufunguo D ndio anaowezea, lakini yeye anataka huu wimbo aupigie C lakini usikike kwenye D labda. Kwa hiyo atapandisha ngapi? Moja, mbili. Atapandisha mbili ili isikike kwenye D lakini pigie kwenye C. Hiyo inaitwa transpose. Kinanda hiki kinaishia 6 positive na 6 negative. Vile vinanda vingine vinaendaga mpaka 12 positive na 12 negative. Lakini usijizoeshe sana. Hii transpose tutumie kwa emergency tu. Wapiga vinanda jitahidini kujifunza funguo zote. Ni rahisi tu kujifunza. Endelea kufuatilia chaneli yangu, utajifunza jinsi ya kupiga funguo zote unazozijua zipo kwenye kinanda. Tunaendelea, tumemaliza. Kuna kingine kinaitwa MIDI. Sasa hii MIDI haiwahusu sana. Hii ni mambo ya kistudio, kama sisi maproducer ndio tunatakiwa tutumie hii. Wengine labda ukiwa na mambo hayo ya interest ya mambo ya music production nitakufundisha zaidi hapo. Ila hapa kuna kitu kwenye MIDI, kuna sehemu inaonyesha contrast. Contrast ni mwanga. Sasa mwanga uwe mkubwa au uwe mdogo, kwa hiyo hapa ndio una balance. Kama unataka uende juu nitaenda hiki. Umeona mwanga unabadilika. Kuna watu wengine hawaoni vizuri, kwa hiyo inabidi unasema ile night yetu imekufa kioo, sijui hatuoni vizuri, inabidi uende kwenye contrast, uingie kwenye expression, pitch and midi, afu uende mpaka sehemu ya midi, kile cha mwisho kabisa ndio una seti mwanga. Unaona eh? Kama mtu macho yake mwanga kwake unaona ni mkali, basi unabadilisha. Unaweza kubadilisha mpaka kwenye kioo hakuonekani kitu. Vinanda vingi vya EL9 ukienda sehemu unakuta display haionyeshi vizuri, kumbe hawajaseti vizuri kwenye contrast hapa. Hapo tumemaliza. Kuna kitu kingine kinaitwa voice edit. Jinsi hizi sauti zilivyotengenezwa kwenye kinanda, hapa ndio sehemu ya kuzieditia. Unaweza kaamua uedit lead, uedit hapa, uedit organ bass, zile sauti ulizozichagua zote unaziedit, unazibadilisha.
Jinsi unavyotaka wewe. Hapa pia unataka ipi isikike sana, ya chini ya juu, nishakueleza. Kwa kingine inaitwa pattern, rhythm program. Pattern na sequence. Hapa ndio sehemu ya kutengenezea midundo, ngoma. Hii inaitwa pattern and rhythm program, pattern na sequence. Mwanzo zimekaliana sehemu moja, maisha hiki ni vitu ambavyo vinafanana. Hapa ndio tunapotengenezea nini midundo, ile mangoma unayoyasikia unasema hii ina uwezo wa kutengeneza ngoma. Ndio hapa mambo ya pattern na sequence. Zoezi linalofuata tutatengeneza ngoma. Nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza ngoma, utaona jinsi inavyokuwa. Asante kwa kusikiliza, na hisi hivi vyote nimekueleza. Tuendelee na cha chini yake. Kuna sehemu inaitwa Ufruit Voice, L Fruit Voice na Tremolo. Tulisema tremolo inaweka effect ya sauti zote tulizozichagua. Sasa twende kwenye Ufruit. Inamaanisha tuna sauti zote tunazi ya ngazi ya juu. Mfano kwenye Ufruit inamaanisha uko upper na L Fruit lower. Kwa hiyo tunatengeneza sauti ya juu, tunatoa hizi, tunatoa na lead. Ufruit hizi unatengeneza sauti zako mwenyewe za fruit. Kwa hiyo hapa sauti zote za huku juu hazilii, inayolia ni Ufruit. Unakuja unaiseti mwenyewe. Kama hapo naweka 16, umeona bezi imeongezeka eh. Naweka 8, naweka hii nikichanganya na 2, nikiongeza na 1. Umeona hapo ni sauti tu za Ufruit. Bado hatujachanganya na sauti nyingine. Je, nikiweka alafu nikichanganya na sauti hizi nyingine ambazo nishatengeneza mwanzo, nikibalance, nikija na hapa nikiweka string, nikiweka na hapa tremolo, nikija nikiwekea na lead kidogo ya trumpet lead. Ngazi ya chini kadhalika utaenda kwenye lower flute, utachagua hizi sauti nyingine utazitoa, itakuwa hailii, inalia tu sauti za flute. Ukimaliza unakuja unaibalance, labda naweka 16 kidogo, 16 inakuwa nzito, naweka 8 naiongeza tu sauti.